Sasa vile tunaongea hivi saa hii wako huko saa hii wanaishi kwa nyumba moja. Na hata chenye ilifanya waende wote ni kwa sababu kuna mwanaume ambaye alikuwa anaishi naye. Mwanaume alitoroka kwa sababu aliona hapa anatumika tu. Hiyo nyumba ambayo ni yako mtoto wangu ingekuwa hata imemalizwa, lakini kwa sababu ya tamaa ya hapa na pale, mama nyumba juu haina mabati, chini haijapigwa chochote, lakini wanaishi ndani tu hivyo hivyo.
Hello hello guys, manzo welcome Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya, mnajua kenye tunafanya guys, unajua mnakumbuka venye Esther alikuwa ameambiwa na ule sister yake, sijui atampeleka mahali hiyo nyumba ilikuwa inaendelea kujengwa, si ndio?
Yeah.
So from there ukanipigia simu ukaniambia sijui tena alienda akakataa nini, juu umeenda mahali wangu na walipia rent ukapata wako, unaelewa, ukaniambia nikutafutie daktari na daktari amefika kwa hapa hivi. So unajua atatupa mwelekeo na atatuambia kila kitu, si ndio? Ya sijui tunataka pia kusaidia upate vitu zako, sawa? Ya daktari uko aje?
Yes, niko salama. Nimeshukuru sana. Juzi ulinipigia simu kaniambia very soon utanitafuta.
Lazima.
Nikasema nitapatikana, ina shida, na nimeshukuru leo tumepatana tena kusaidia mtu mwingine tena.
Si ndio? Haya.
Asante.
Unafanya kazi mzuri daktari, na uendelee hivyo kusaidia watu.
Yes.
Haya, so Esther, uko salama?
Niko salama kabisa, wewe uko aje?
Mimi niko poa.
First of all, nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu kunisaidia. Nimeteseka sana since the last time tulikuwa na wewe. Mambo ikuenda vizuri na venye walikuwa wameniambia watanipeleka mahali walikuwa wanafaa wanipeleke, hawakunipeleka, hata sikuwaona tena. Ni juzi tu nilikuwa huko nikiwaangalia sikuwapata. Nimepitia hapo pia leo asubuhi nikaambiwa na mwenye ploti hawajaonekana for the last one week. So nilikuwa nataka at least venye umekuja unaweza nisaidia. Na pia daktari, nashukuru sana kwa kukuja na natumai kwamba utanisaidia leo niweze kujua venye kunaendelea. Juu hakuna kitu najua, sijawaona for the past one week, so sijui ni nini inaendelea. Ni kama waliamua kuninyang'anya kila kitu kabisa. Yeah.
Unajua ukiamua kunitafuta kumaanisha umeniamini na umeamini kwamba kunaweza pata msaada. Sawa sawa. Sasa mimi ni mtu akinikujia, especially mtu kama wewe, na make sure hauta regret kujuana na mimi. Sawa sawa. Na make sure chochote ambacho ni chako lazima kitarudi, na ya haki yoyote ambayo labda umenyang'anywa lazima urudishiwe. Sawa sawa. So mimi nimeshukuru sana kwa kijana pia kunitafuta na akaniambia kuna msichana hapa amedhulumiwa na akaniambia kuna dadaka ambaye alifaa kupeleke kwa ile nyumba ambayo ilifaa aenda kuonyeshe. Sawa sawa. So ndio nimefika hapa na nashukuru sana kwa sababu naona pia umeniamini. Sawa sawa, na hiyo ni kitu ambacho ni mzuri sana. So usikuwe na wasiwasi, tutashikana mkono, chochote ambacho ni chako lazima kitarudi. Sawa sawa.
So daktari, nimeona umesaidia watu wengi na venye umekuja leo niko sure kabisa utanisaidia.
Yes.
So nashukuru sana kwa kukuja na utanielekeza venye mambo inaendelea. Yeah.
Ni sawa sawa, usikuwe na wasiwasi. Once umeingia kwa mikono yangu, hakuna mtu ambaye amewahi pita kwa mikono yangu akaenda bila kufanikiwa ama akaenda bila kupata ambacho amekuwa akikitafuta kwa muda. Sawa sawa. Sasa umesema wa dada yako amefunga simu ambaye alifaa kupeleke mahali nyumba iko.
Okay, venye kuko the last time nikiwa na wao tuliongea na wao wakaniambia watanipeleka juu nilikuwa natuma pesa nikaambiwa nyumba imejengwa na shamba imenunuliwa. So wakaniambia watanipeleka hapo mali hiyo nyumba iko na wanionyeshe hiyo shamba na kila kitu, lakini kutoka hiyo siku hawapatikani kwa simu na hata nikienda
Mama ukipiga simu anashika.
Hakuna mwenye nimepata kwa simu ama kumumpata live live.
Hata ule jamaa
Hata yule jamaa mwenyewe mwenye bwanangu sasa simuoni, sijui mali wako. So ndio nataka kujua kwani ni mipango gani wako nayo, kwa sababu hakuna kitu nimeweza kupata, hakuna mwenye amenipeleka mali hiyo shamba iko ama hiyo nyumba, hakuna kitu nimeona.
Haya.
Unajua kijana yangu, dunia saa hii ni kama imepasuka mahali, kwa sababu mambo ambaye nashughulikia siku hizi ni mambo ambayo si ya kawaida. Unaona sasa kama mtoto mdogo kama huyu anateseka na mambo yote ni mama ndiye amesababisha, unaona. Sasa unaona kama mzee wake, umesema mzee ashike simu mpaka saa hii.
Hakuna mtu mwenye anashika ni wateja. Yeah.
Sasa unaona hii mambo yote imeletwa na mama yake mzazi.
Sawa sawa. Yeye ndiye amefanya mambo yote kwa sababu alikuwa na kuna pesa ambazo alikuwa anataka kutoka kwake. Akaona apewi vile anafaa apewe kwa sababu mama kuna raha mingi sana. Hata kuna mwanaume ambaye alikuwa ameanza kukaa naye, lakini mwanaume akaona huyu mwanamke haja yake ni pesa, na hizo pesa hata hakuna kitu ambacho unajua unaweza tafuta pesa na hata ufanye maendeleo, lakini kazi yake ni raha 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 peke yake ndiye anajua. Sasa na ndio maana akaenda kinyume ya mtoto wake. Akaanza kumnaona, akaanza kumtumia madada zake, kutumia unajua sasa anatumia son in law, watoto wake wenyewe, na ikaenda mpaka extend mpaka sasa yeye mwenyewe akaona hawa pia hawamtoshelezi vile alikuwa anataka, ama deals zenye alikuwa anataka zingiani mpaka yeye mwenyewe sasa akaamua kuingia kwa hiyo mchezo ambaye alikuwa ameanzisha. Sasa unaona mama tamaa imefanya mpaka familia na inaporomoka. Sasa vile tunaongea hivi saizi, mtoto yangu, mama yako ndiye amechukua wale madada zako na amechukua mpaka na yule mwanaume wako mwenye alikuwa na mfaa muoane ama mwenye mlikuwa mmeoana. Ameenda kwa ile ploti ambayo walikuwa wamenunua. So unajua kuna ploti ambayo mlikuwa mmenunua ambayo ilikuwa na kuna nyumba kuna jengwa.
Waliniambia hivyo, sijaiona plot yenyewe na hata nyumba sijaona. Yeah, hakuna kitu nimeona.
Sasa vile tunaongea hivi saa hii wako huko. Wako huko saa hii wanaishi kwa nyumba moja. Na hata chenye ilifanya waende wote ni kwa sababu kuna mwanaume ambaye alikuwa anaishi na yeye. Mwanaume alitoroka kwa sababu aliona hapa anatumika tu. Unajua mwanaume pia si vizuri kukaa penye hauna lako. We mwenyewe tu kazi yako ni kuleta kuleta, lakini mwenyewe hauna neno hapo. Sasa mwanaume pia alitoroka, hayuko. Sasa vile tunaongea hivi wako huko, hii ndio imekuwa makao yao. Sawa sawa. Na kuna vitu mingi ambayo hata wakati wako huko sahi, kuna vitu mingi ambazo wamepanga ambazo wamekupangia ambayo sitaki kuongea kwa sahi kwa sababu kuna mambo ingine nafaa niongee kama nishatengeneza. Sawa sawa. Na umefanya vizuri ukaniita hata mapema, kwa sababu ingekuwa kesho ama kesho kutwa mtoto yangu tungekuwa tunaongelea maneno ingine, kwa sababu unaona wakati unaona amewapeleka mpaka kwa media. Huyo nani Esther, wakati umewapeleka kwa media sasa wamekasirika, kuna vitu ambazo wameamua kukupangia na si vitu vizuri. Sasa umefanya vizuri hata tukapatana mapema, at least nimalizane na hiyo mambo kabla wafanye hizo vitu walikuwa wamepanga, nikuwa nimefika nimesuluhisha hiyo mambo ambayo walikuwa wanajaribu kufanya. So uzuri ni kwamba niko hapa, najua haujui mahali hiyo nyumba iko. Mimi kutumia darubini yangu alafu kutumia pia mtoto yangu uko na gari hapa, mimi nitawaelekeza moja kwa moja mpaka huko. Sawa sawa. Na nataka nikuahidi kwamba nikifika huko mtoto yangu, kila kitu ambacho ni chako ambacho ulitoa jasho ukakinunua ama chochote ambacho ni kinakuita mama kitarudi. Sawa sawa. Hata nyumba ambayo hiyo nyumba ambayo ni yako mtoto yangu ingekuwa hata imemalizwa, lakini kwa sababu ya tamaa ya hapa na pale, mama nyumba juu haina mabati, chini haijapigwa chochote, lakini wanaishi ndani tu hivyo hivyo, unaona. Lakini watu ambao wangekuwa hata wanatumia pesa vizuri, unajua unaweza tupata pesa na uitumie pia kwa njia mzuri, nyumba ingekuwa imeisha. So kitu ya kwanza lazima kila kitu ambacho ni chako, hiyo plot irudi, title deed irudi, alafu baada ya hapo kila kitu kisha rudi, nitakusaidia hizo vitu zingine ambazo ziko nje pia zirudi, na hiyo nyumba utaimaliza na utaishi vizuri na utaishi na amani, na nitakuwekea kinga, hakuna chochote ambacho watafanya. Sawa sawa. So mimi tena nakushukuru ni kwa kuniamini na kunitafuta na kuambia Msafiree pia nitafute. Hiyo naye nakuahidi kwamba hauta regret kujuana na mimi. Sawa sawa. Yes.
Nashukuru sana daktari na nakuaminia kabisa. Najua niko na imani kila kitu nitapata nikiwa na wewe, sina wasiwasi kabisa. Sikuwa najua nyumba imejengwa nusu, hata sikuwa najua kuna kitu kama nyumba. So nimeshtuka sana kujua nyumba imejengwa haina mabati, haijamaliziwa. Imenishtua sana. Sasa venye tunaongea hivi wanaishi hiyo nyumba venye ina mabati
Pesa nyumba imejengwa, ilikuwa ifaa ijengwe ghorofa. Sasa wakati walijenga ya kwanza, kujenga ya pili, hapo ndio mama aliingilia hiyo mambo sasa, na ndio mambo ikaanza kutendeka, na ndio mambo ikaenda mbio. Sasa ile pesa ambayo ilifaa imalizie juu Ifanye nini, inaitwa finishing ama inaitwa nini, waweke hizo madirisha nini.
Yeah, hizo maplasta.
Hizo hakuna chochote kilitendeka. Sasa mama aliingia wakati nyumba ilifika hapo, na ndio mambo yote ikaharibika.
Sasa daktari, nikuulize, huyo mamangu ndio amesababisha nyumba isimaliziwe?
Mamako ndio amesababisha mambo yote, mamako ndio amesababisha hata ndoa yako kusambaratika. Bwana yako hakuwa mbaya, lakini wakati alishikana na mama ndio mambo ikasambaratika. Ndipo akaanza kutumia wa madada zako na ndio mambo ikaenda vile ilienda. Lakini uzuri ni kwamba wacha kukata mikono, na uzuri pia ni kwamba niko na wewe hapa. So chochote ambacho kimepotea mimi nitakushika mkono na kitarudi sawa sawa.
Sasa hii nyumba mbona haijaisha? Kwani pesa ilikuwa inaenda wapi?
Sasa ndio nimekuambia mama kitu ambacho anajua na anaelewa vizuri ni kupiga inaitwa raha. Kufanya raha. Raha ni kumaanisha chochote chenye kinapatikana yeye anataka akule. Na kufanyia mambo zingine mimi labda siwezi ongea hapa kwa labda vijana ni wanyama nyinyi ndio inafaa mfanye, lakini sasa unapata mama mkubwa kama huyo ndiye anataka kufanya aende, sijui anataka kwenda, mama mkubwa anataka kwenda out, mtoto yangu. Vitu kama hizo ndio anafanya. Unaona? Na kubadilisha wanaume. Sasa hapo ndio mambo iliharibikia.
So ule mama ule mzee tulikuwa tunasikia sijui ameolewa na mamako, alifika akatoroka mwenye alikuwa
Yeye alikuwa amemleta, yeye alikuwa anataka waishi, lakini sasa unajua hata ukificha moto, moshi tu unasema ukificha nini? Ukificha moshi moto lazima itakuja, sawa sawa. Ama ukificha moshi moto bado itaonekana. Sasa alikuwa anajaribu kuficha hizo tabia zake za kunini ili alete mwanaume karibu. Lakini mwanaume ni kama alifika mahali akaona kuna shida hapa.
Lakini daktari, niko na swali.
Yes.
Hiyo nyumba haijamaliziwa na wako ndani wote, na alikuwa na mwanaume na bado kuna huyu bwana yangu. Alikuwa anataka bwana yangu amjengee nyumba ikuwe yake, ama alikuwa anataka bwana yangu ajenge nyumba wakoe na huyo mwanaume alikuwa na yeye ndani?
Unajua sasa mama yako kupata hiyo mwanaume alikuwa anamtafuta kwa sababu ya hela tu. Sawa sawa. Hata mwanaume alikuwa anafanya kwa serikali. Sasa alikuwa anataka akichukua loan inakuja kwa mama yako, alafu baadaye amwache. Alafu sasa kwako, wakati ilifika kwako, wakati hamkuwa mnaelewana kwa sababu hizo pesa ambazo alikuwa anakuitisha na umpatie, akaamua kukudiscipline. Discipline alikuwa anataka kunyang'anya huyo mwanaume mwenye umekuwa labda umemwamini zaidi kuliko mama yako. Sawa sawa. Ndio sasa discipline ambayo alikuwa anataka kukupatia ni ya kunyang'anya mpaka huyo mwanaume. Sawa sawa. Na akae naye. Sasa alikuwa amepanga hata nyumba ambayo wako ndani saa hii walikuwa wameamua kukaa hapo ndani kama baba na kama bibi na nini na
Sasa ni kama okay, bwana yangu na mamangu alikuwa anataka wakijenga hiyo nyumba waishi pamoja.
Walikuwa wakitaka wakimaliza hiyo nyumba ibaki yao, waishi pamoja na iishe hivyo. Mtoto
Sasa daktari, vyenye mimi waliniambia alikuwa anataka kuchukua dadangu mkubwa amuoe kwa sababu yeye aliacha ndoa yake na yeye ndio first born. Amuoe mimi juu ni mdogo, nitafute mtu mwingine. Na umeniambia wanajenga nyumba ndio wakae pamoja. Sijaelewa hapo daktari.
Nataka unielewe vizuri kabisa na unielewe. Mambo yalikuwa yanaenda vizuri sawa sawa. Lakini wakati nyumba mama kijana alikuwa ameenda kujenga nyumba na alikuwa kweli anakupenda. Lakini wakati nyumba ilifika inaitwa kualika first floor, sasa kuanza kujenga juu ndio sasa arudi amalize hivi vitu vizuri. Hapo ndio mkaanza kugombana na mama. Mama anataka umtumie pesa, unamwambia nimetumia bwana. Mama akakasirika. Sasa mama kukasirika ndiye akaanza kumtumia madada zako waanze kukula yeye pesa. Hizo pesa ambazo unatuma za nyumba, sasa zikifika kwa bwana yako ama dada zako wazichukue kutumia hiyo mambo ya kulala pamoja. Sawa sawa. Lakini sasa wakati mama aliona hizi pesa ambazo watoto dada zako wanaleta haitoshi, yeye mwenyewe akaamua kuingia sasa. Yeye mwenyewe sasa azikule. Nikafika wakati sasa mpaka tamaa ikakuwa zaidi, na kwa sababu aliona hana mahali pengine ambapo anaweza enda, akaamua sasa mpaka hiyo nyumba ikue yake sasa, unaona. Lakini sasa mambo mengine ilikuwa imeshatendeka, washalala na dada zako, na ndio mahali iko sasa, na mahali amefika sasa, kwa sababu hana mbele wala nyuma, ameamua sasa kuweka mizizi hapo kwa hiyo nyumba.
Sasa venye tunaongea saa hii wako pamoja wote.
Saa hii wako pamoja, wako kwa hiyo nyumba. Sawa sawa. Na hata kwa njia moja au nyingine labda wanatamani hata wakuondoe, ndio sasa kila kitu ibaki kwa yao na wasikuwe na msumbufu mtu yote ambaye atawasumbua. Sawa sawa. Na ndio maana nimekuambia kijana, umefanya vizuri. Umenikutanisha naye mapema kabla kitu chochote kibaya hakijatendeka, kwa sababu ingekuwa vibaya kama ungenipigia simu niambie mtoto ako hospitali, labda amepata ajali ama labda amewekewa sumu. Unaona mtoto yangu.
So mimi chenye nataka, sitaki tu waste time, nataka tuingie kwa gari, nitawaelekeza mpaka huko.
Utupeleka hadi huko.
Mimi nimalizane na hiyo shughuli, niache mtoto akiwa salama. Sawa sawa.
Sawa. Shukran sana daktari na kuaminia kwa kila kitu.
Yes.
Ya, unaweza tupeleka huko kabla mambo ibadilike ndio tujue venye tuna
Yaani inafaa tuende mapema kabla wajaondoka. Tuwapate kama wako hapo. Asante.
Sawa.
Shukran. Aya.
Yeah, so guys, daktari anafanya kazi mzuri sana maana na amesaidia watu wengi sana. So nataka tuende na yeye atupeleke hadi huko at least umesikia sasa ametupea vitu ametuambia vitu zenye hatukuwa tunajua, unaelewa? Yeah, so stay tuned, make sure msubscribe, like, comment, share the video. Wacha daktari atupeleke hadi huko mali ile nyumba ya Esther imejengwa. Unasikia pia hiyo nyumba ya Esther kumbe hata haijaisha. Sijui jamaa alikuwa anatumiwa pesa na kula na masesa zake na Esther, unaelewa? So plan yetu ilikuwa ya mama Esther. Juu mama Esther pia anapenda pesa, unaelewa? Yeah. So ndio maana ulikuwa unasikia eti yule, unaona ule sister yako mkubwa? Sasa alikuwa anasema eti ameambiwa eti wewe ndio watawana na bwana wako. But alikuwa anataka pia mali kidogo ndio mamako apate. So ni deal.
Hivyo ndio Hivyo ndio nimegundua, nilikuwa nashindwa mbona mama atake sistangu mkubwa aende na bwana yangu, na sistangu mkubwa pia alifukuzwa na bwana yake. Sasa ndio nimeelewa agenda yao ilikuwa gani.
Sawa.
Asante sana Msafiree.
Haya.
Haya.
Sawa, wacha tutoke daktari, si ndio?
Sawa sawa mtoto.
Tuingie ndani ya gari alafu tufike huko. Haya.